بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Ndugu zangu katika imani, i'lamu, jueni na mutambue, anna khairiyata rajuli, hakika ya ubora wa mtu, hakika ya uzuri wa mtu, la tuqasu bisalatihi wa siyamihi fahasbu, haiwezi kukisiwa kwa kupitia swala yake anayoswali na kule kufunga kwake, na ikawa imetosha. Ikawa eti tunamjaji mtu, mashallah yule mtu ni khamsu salawat, mashallah yule mtu kila Alhamisi na Jumatatu anafunga, ayyamul bid, siku nyeupe, 15, 14, 13 anafunga, tukamjaji ya kwamba hadha min ahli aljanna, kwamba huyu ni miongoni mwa watu wa peponi. Ikawa imetosha kwa kumjaji kumuona na mambo yale. Bal la budda min an-nadhari fi akhlaqihi, bali hatuna budi, lazima tumwangalie na tabia zake pia. Lazima tumwangalie na tabia zake. Huyo mwenye kufunga Jumatatu, mwenye kufunga Alhamisi, mwenye kufunga siku nyeupe, lazima tumwangalie tabia zake nazo ni zipi. Wa taamulihi ma'al khalqi, pamoja na jinsi anavyoishi na watu, pamoja anavyoishi na viumbe wenzake, lazima pia tumwangalie. Lianna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, ni kwa sababu Mtume rehma na amani zimshukie yeye, lam yakun fahishan, hakuwahi kuwa ni mtu mbaya au muovu, wala mutafahishan, wala mtu mwenye kusababisha uovu au mabaya. Kwa nini nasema mtu tusimjaji kwa kupitia swala yake na funga yake? Ukimuona mtu leo anaswali ni khamsu salawat, anafunga kila somo ya sunna inapotokea, lakini maovu bado anaendelea kuyafanya. Yeye ndiye mzinifu, yeye ndiyo mwenye kula riba, yeye ndiye mwizi, yeye ndiyo msengenyaji, yeye ndiyo mfitinishaji, ana kila aina ya uchafu, haswali. Kwa sababu gani nasema hasali? Allah anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya swala inakataza uovu na munkar na uchafu. Sasa ikiwa swala yake haimkatazi na uovu na uchafu anaofanya, hiyo ni swala mbele ya Allah jalla fi ula? Hapo hakuna swala. Na leo ukituangalia Waislamu wengi tuko katika hali hiyo. Mtu msikitini ana sijida kubwa kama kikombe cha kahawa, lakini akitoka nje huko yeye ndiye mwanga usiku watu hawalali. Akitoka nje huko yeye ndo anawapiga watu roba za mbao anawaibia. Akitoka nje huko yeye ndiyo mwenye kuwakosanisha watu wanatiana nguvu. Huyu ni mtu ambaye swala yake haina maana yoyote. Kwa hiyo hatuwezi kumjaji mtu kwa kupitia swala na kufunga tukasema hadha min ahli aljanna, huyu ni miongoni mwa watu wa peponi. Lazima tabia zako tuziangalie. Kwanza, unaishi na watu vipi? Unaishi na watu katika misingi ipi? Tabia zako ndio zitatufahamisha wewe ni nani. Wakana yusi ashabahu, na Mtume alikuwa akiwahusia masahaba zake bihusni lkhuluqi, kwa kuwa na tabia njema. Qala yawman li Muadh, Mtume alisema siku moja kumwambia sahaba wake Muadh, ittaqillah, mche Mwenyezi Mungu. Muadh, muogope Mwenyezi Mungu, haithuma kunta, popote utakapokuwa sahaba wangu. Huyu ni Mtume anatufundisha, maana anapomfundisha sahaba wake ndiyo akatufundisha sisi wafuasi wake. Anamwambia sahaba wake ambaye ni Muadh, Ittaqillaha, mche Mwenyezi Mungu, haithu ma kunta, popote utakapokuwa. Ukiwa kwenye nyumba yako mche Allah, ukiwa kazini kwako mche Allah, ikiwa umetoka kwenye mihangaiko yako mche Allah subhanahu wa ta'ala. Wa atbi'i sayyi'ata alhasana, na ufuatishe unapofanya jambo ovu na baya, baada yake lifanye jambo lililokuwa jema na zuri. Lengo la Mtume ni nini? Tamhuha, lifute lile chafu na baya ulilolifanya. Haya ndiyo malengo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha Mtume akamwambia, wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, ishi na watu, tangamana na watu, jumuika na watu kwa kuwa na tabia njema, tabia ambazo ni nzuri. Haya ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kaangalia hadithi hiyo, imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 1987. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 2655. Fattaqullaha ibadallah, cheni Mwenyezi Mungu waja wa Mwenyezi Mungu, wahasinu akhlaqakum, na muzifanye njema tabia zenu, waamilu nnasa bilkhuluqi la hasan, na mutangamane na muishi na watu kwa tabia zilizokuwa nzuri, wa ahibbu lahum, na muwapendelee watu hao, ma tuhibuna li anfusikum, yale mnayoyapendelea kwenye nafsi zenu. Nikimaliza hadithi ya mwisho, fakad thabata fil hadith, imethibiti kwenye hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la yu'minu ahadukum, haamini mmoja wenu, hawi na imani mmoja wenu. Mtu gani huyo? Hata yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, mpaka ampendelee yule ndugu yake yale anayoyapendelea kwenye nafsi yake. Subhanallah. Mtu ambaye mwenye imani, mtu ambaye mwenye uchamungu, mtu ambaye ni bora mbele ya Allah, nani huyo? Ni yule ambaye atampendelea ndugu yake yale anayoyapendelea ndani ya nafsi yake. Leo mfano, wewe unataka kupiga hatua katika maisha, una bidii nyingi sana katika kutafuta maisha kwa uwezo wake Allah, sio kwa uwezo wako. Allah kwenye bidii yako uliyokuwa nayo akatia taufiki yake na baraka yake, ukatoka kimaisha. Ndugu yako akaja, salamu alaikum wa rahmatullahi ya akhi, na wewe ukamjibu. Baada ya kumjibu akakuuliza swali, hebu ndugu yangu nipe siri ya mafanikio yako, umefanya nini ambacho kilichokupelekea mpaka ukapiga hatua kwenye maisha yako? Hapa ndio utamjua huyu ni mu'min, huyu ndio utamjua ni Muislamu wa kisawasawa. Atakuwa tayari katika kumpa mwongozo na kumsaidia ndugu yake. Ndugu yangu, nilipita njia hii, nikapita njia hii, nikapita njia hii. Sasa wewe kama unataka kufanikiwa, njoo na kiwango hiki, nitakuelekeza hapa na hapa, utalifanya hili, utatoka kimaisha. Huyu ndio mu'min. Lakini hawezi kuwa mu'min yule ambaye itakuwa yeye nafsi yake anajipendelea mazuri na ndugu yake anamtakia mabaya. Baada ya ndugu yake kuja na kumuuliza, akaona huyu anataka kufanana na mimi. Sasa tukiwa matajiri sote hapa duniani, nani atakuwa maskini aje amuombe mwenzake? Wacha nimpeleke kwenye umasikini. Vipi? Atampa njia na muongozo ambayo haitomsaidia. Ule mtaji wake kama nkiji 500,000, nkiji 1,000,000, baada ya miezi kadhaa amefilisika. Ndugu yangu, mbona ulinipa mwongozo ambao si mzuri? Anamwambia na wewe jiongeze akili ukiwa wamfata mtu mshauri. Jamani, hivi hamjui maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba yule ambaye mwenye kushauriwa kaaminiwa, almustasharu mu'tamanun, mwenye kushauriwa kaaminiwa. Sasa anapokuja mwenzako akataka ushauri kwako, mpe ushauri bora, mpe ushauri mzuri ambao utamsaidia wewe. Hapo ndio utakuwa ni mtu ambaye una mapenzi ya kweli kwa viumbe wenzako, na utakuwa wewe ndiye unapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, hotuba yangu imemalizika, lakini hadithi hii imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 13, Muslim kaipokea kwa nambari 45, Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, Utaipata kwa nambari 7583. Wapenzi katika iman, ni wasia wangu naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyie kazi haya ambayo kwamba niliyoyazungumza, ambayo ni ya kujipamba na tabia njema, tabia nzuri. Tutakapo kujipamba na tabia njema au tabia nzuri, tutakwenda kufaidika na matunda sita ambayo kwamba niliyoyataja ndani ya hutuba yangu hii.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.